Saidia tu sio sisi kuangalia mpira, lakini pia ni sehemu ya ajira. Ukienda huko kwa wananchi wetu kuna kitu kinaitwa vibanda umiza. Unakuta mtu ana banda lake, anaonyesha mpira, anauza vinywaji, anapata kipato na maisha yanaendelea. Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini pia nitoe wito kwa vilabu wasibweteke tu na uwekezaji huu, na wenyewe pia watafute wadhamini wengine. Lakini pia napenda kutoa pongezi kwa wachambuzi wote wa michezo. Hususan zamani tulikuwa tumezoea vipindi vya michezo unasubiri jioni, lakini siku hizi kuna vipindi vya michezo hata katika station za redio kama Wasafi, EFM, TBC FM, unapata habari za michezo muda wowote. Kwa hiyo nao napenda kuwapongeza sana. Sasa baada ya pongezi hizi, Mheshimiwa Spika, watu wengi wamesema kuhusu michezo. Mheshimiwa Spika, kweli michezo pamoja na kuwa ni burudani, inatuondolea stress na kadhalika, lakini kama ambavyo siku zote mimi nimesema, michezo ni sehemu ya ajira, ni mapato. Michezo, sanaa na burudani ni kitu kikubwa katika uchumi wa nchi, na hasa tunapoendelea katika uchumi wa kutumia sayansi na teknolojia, digital economy, michezo ina nafasi kubwa sana. Lakini sasa michezo, Mheshimiwa Spika, ili uweze kukupa hiyo tija sasa lazima kuwe na usimamizi bora. Nitatoa mfano hapa. Mwaka 2017 Mei 5 nilitoa mchango wangu hapa nikasema TFF ambayo ni Tanzania Football Federation imegeuka sasa imekuwa Tanzania Football Fungia Fungia. Kwa sababu ya kufungia fungia, yani jambo dogo tu unamfungia mtu. Yawezekana kweli ni kanuni. Mimi nashauri, unajua unapomfungia mtu kama Mwakalebela ambaye alikuwa katibu mkuu wa TFF ile ya Tenga ambayo ndio imejenga msingi wa mpira huu tulionao leo, kwa kweli you have to think twice, mimi kwa mawazo yangu. Kwa hiyo inawezekana ni kanuni, ni taratibu zao, lakini wajaribu kuziangalia, kuwe na adhabu ambazo kidogo ni friendly, ambazo zinaweza kumjengea mtu kurekebika kuliko kumfungia. Unamfungia leo Mwakalebela miaka 5. Huyu mtu ambaye katika football, katika michezo ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na lawama nyingi sana. Mheshimiwa Spika, leo hii sisi katika FIFA ranking Tanzania tuko wa 137. Hata Libya ambao wako kwenye kupigana wako wa 119. Sasa hata mama alipokuja hapa kwenye bunge alisema tumechoka, na mimi nasema tumechoka. Na kwa sababu tumechoka, mimi nashauri, unawezekana ukawa ushauri sio mzuri na haitakuwa mara ya kwanza. Sisi kwanza, timu yetu ya taifa kwanza ipumzike, tujipange. Tujipange hata miaka 5. Ghana wamefanya hivyo, Kameruni wamefanya hivyo, Komoro wamefanya hivyo. Wamejipanga. Leo hii tunajua Kameruni wako wapi, Ghana wako wapi, hata Komoro ambao vilabu vyao vilikuwa vikija hapa tunawafunga 12 kwa 0. Sasa hivi wameshatuacha. Katika East Africa, Mheshimiwa Spika, yani kama ile ambao is a way of doing business, sisi wa 141 katika East Africa, Uganda ya 84, Kenya ya 102, Sudani ya 123 kwa maana ile CECAFA, Rwanda 129. Yani tuliowazidi sisi ni Burundi tu. Kwenye mazingira ya kufanya biashara pia tuliowazidi sisi ni Burundi tu. Kwa hiyo unaweza kuangalia hivi vitu ni kama vile sijui vinashabiana. Sasa ukienda katika mpira wa Uingereza, Spain na Ujerumani, wale wote ukienda Man U wawekezaji wametoka Amerika. Ukienda Chelsea, Abramovich anatoka Russia. Ukienda Arsenal, kwa nini wale watu wanakuja? Kwa sababu kuna mazingira bora ya kuwekeza katika mpira. Man City wanatoka Arabuni, Leicester City wanatoka Singapore. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Spika? Kuna mazingira bora ya nini? Ya kuwekeza. Sasa mazingira bora yanatoka wapi? Yanatoka kuanzia kwenye usimamizi wa watu wenye mpira ambao ni TFF. Sasa mimi huwa nasema maisha ni ujanja, sio ujanja ujanja. Lakini TFF inavyoendeshwa ni full ujanja ujanja, ndio maana tunakosa nini? Uwekezaji. Kweli leo wamekuja hao Azam. Azam wamewekeza pia na wao kwa sababu watapata faida kwa kuuza vingamuzi na kadhalika. Lakini kama tunataka pia serious watu wafuate Azam, ni lazima kwa kweli, Mheshimiwa Spika, mazingira ya uwekezaji kama yale tunasema kwenye biashara katika mpira wetu yaboreshwe. Hapa watu wanazungumzia kujenga viwanja. Serikali bajeti iliyokuja hapa bilioni 54. Uwanja tu kama ule wa Abuja National Stadium bilioni 800 ambao unaweza kufanya mambo ya mpira na mambo haya yaliyokuwa anasema Babu Tale. Sasa hiyo hapo serikali haiwezi. Serikali iwe facilitator na vyombo vyake vya michezo, wawekezaji waje wawekeze.
Mheshimiwa Spika, nitapenda kuzungumzia pia kuhusu hiyo wamesema COSOTA, BASATA na bodi ya filamu. Hii mimi nimelisema miaka 4. Tunashukuru wameviunganisha, wamesema one stop center. Lakini Mheshimiwa Spika, ukienda EWURA, ukienda NEMC, hizi regulatory authority unazikuta hadi ngazi ya kanda. Ninashauri serikali ione uwezekano tuache kumsumbua msanii kutoka Kongwa, kutoka Itimbo Mafinga, kutoka Tandahimba, nimesema mara nyingi, kuja Dar es Salaam akae siku 3, gharama za usafiri na kadhalika. Haya sio mazingira bora ya kuwawezesha. Kwa na kuomba Mheshimiwa Waziri, jaribu kama utaona ni gharama, tumia maafisa utamaduni uwe japo na ngazi ya kanda. Mheshimiwa Spika, ninakuja shirika la magazeti ya serikali. Kama ambavyo tunasema Mheshimiwa Spika, tuwe na national carrier, kwa maana lazima kama taifa uwe na shirika la ndege, kama taifa uwe na shirika la utangazaji. Shirika la magazeti ya serikali ni chombo muhimu sana katika dunia ya sasa. Magazeti yale ya Daily News, Habari Leo, ndio chanzo kikuu ukitaka kusema cha taarifa za serikali. Lakini TSN, mimi nimekaa newsroom, nimefanya kazi ya uandishi wa habari miaka 8. Hali ya TSN sio nzuri Mheshimiwa Spika. Wameomba bilioni 16 uchapishaji mpaka kutoka watu wa Kongo, ita generate income. Leo hii ukibeba gazeti la Daily News tunasema washindani hawawezi, kwa sababu watu hawa hawana nguvu hiyo, hatujawawekezea. Sasa kama tumeweza kuweka nguvu kwenye shirika la ndege la serikali TBC, mmeona kazi waliofanya wakati wa mazishi ya Mheshimiwa JPM, ni kwa sababu wamewezeshwa. Leo TBC wamepewa bilioni 5. Ninashauri Mheshimiwa Spika, tuiangalie sana shirika la magazeti ya serikali ili liweze kushindana na kina The Guardian, liweze kushindana na kina Mwananchi, kwa sababu hiki ndio kisemeo cha serikali. Tufumbe macho tuiwezeshe TSN ili kusudi ili gazeti Daily News, diplomatic community kabla hajasoma chombo chochote cha habari anaanza kusoma Daily News. Sasa Daily News haina uwezo tena wa kujichapisha kushindana na The Guardian. Matokeo yake hata mtangazaji anayepeleka matangazo TSN wanaidai serikali nadhani almost bilioni 11, lakini wao wanadaiwa na suppliers mbalimbali pesa nyingi tu. Kwa hiyo mimi naomba serikali, na baadaye ninaweza nikashika shilingi, inakuja na mkakati gani wa kuisaidia kitu ambacho ndio kisemeo cha serikali, ili wasaidiane na TBC, wasaidiane na TBC Radio, ndio wekeza katika sekta ya michezo, burudani na sanaa. Ni lazima tugeuke kuwa facilitators, wala tusiwaze sisi kama serikali tutawekeza. Leo hii kama nilivyosema, tulienda Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, katika miaka 5 ulijitahidi sana, Bunge Sports Club imeshiriki kwenye michezo ya mabunge Afrika Mashariki. Tumeenda pale Burundi, mimi tumekuta unaenda ni magoli kipa tu wana train ugoli tu. Na leo tunaona kuanzia Namungo kule golikipa ni Mrundi ule, wako makipa wengi tu ni Warundi. Leo hii ligi yetu ina wachezaji kutoka Burundi wako wengi tu. Tumeenda pale Kampala, watu wamewekeza. Sasa ili ukisimamia bora, nitakwambia Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia kitu kidogo tu, hata waamuzi sisi hapa hatupeleke waamuzi kwenye michezo, hawapati kana 7 19 wakati wasaidizi walikuwa 20 na wale wa VAR video assistant walikuwa 8, miongoni mwao wakiwepo kina mama wawili, Lydia Abebe kutoka Ethiopia na Benedetta Kwimbila kutoka Malawi. Sisi hapa kama hauna management nzuri ya mpira utakosa hata waamuzi.
Asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.